TV, we believe in change. Asante.
Mtazamaji wa Malula TV, na hapa nipo katika tawi la mkoa wa Shinyanga. Kikubwa zaidi tunafahamu tarehe 6 mwezi wa 8 2023 Simba Day, kuna mambo mengi sana yataendelea, michezo ya kirafiki. Mtazamaji wa Malula TV, na hapa tayari tumeshafika katika kituo cha afya Kambarage, katika zoezi zima la wanasimba kuweza kuchangia damu katika kituo hiki hapa. So tutapata mengi zaidi kwa kile ambacho kinaendelea katika kituo hiki cha afya Kambarage, na tutawasikia wao wamejiandaa vipi, lakini pia mara baada ya kukamilisha utoaji wa damu ni kipi ambacho kitaendelea. Langu jina Captain Becker, lakini behind the camera Malula CEO. Twenzetu ndani tukasikia kipi ambacho kinaendelea.
Simba! Asante sana. Kwa niaba ya mganga mkuu wa manispaa, napenda kutoa shukrani zangu za pekee kwa wana Simba wa manispaa ya Shinyanga kwa kuja kwenye kituo chetu cha Kambarage kwa ajili ya kuchangia damu. Kwa mshabiki peke yake mimi najua haitoshi. Lazima tuwe wazalendo. Si ndio jamani? Maana unaweza kuwa mshabiki, ushabiki wako una faida gani kwa wananchi? Ushabiki wako wa timu yako unakusaidia nini? Leo tunashuhudia kwamba nyinyi ni wana Simba na mmeonyesha uzalendo kwamba pamoja na kwamba nyinyi ni washabiki wa timu ya Simba, lakini mna uzalendo wa kuokoa maisha ya mama na watoto wenye uhitaji wa damu. Kwa hiyo binafsi napenda kuwapongeza sana kwa hatua hii nzuri ambayo mmeifanya leo, na ni mfano wa kuigwa hata kwa timu nyingine na taasisi nyingine. Kwa mtumishi au kuwa mshabiki wa timu fulani haitoshi, lazima uonyeshe kwa vitendo kwamba mimi ni mshabiki, lakini pia naisaidia jamii kwa hatua 1, 2, 3. Jamani Simba! Asanteni sana.
Mtazamaji wa Malula TV, na hapa tupo katika kituo cha afya Kambarage, na hapa ni mashabiki wa Simba wamekutana kuhakikisha kwamba wanatoa damu ama kuchangia damu katika kituo hiki cha afya Kambarage. Tukasikia mawili matatu kutoka kwao, wamejiandaa vipi, lakini pia tunafahamu ya kwamba Simba Day ni kesho kwa Mkapa, na hapa nipate nafasi ya kuzungumza na wawili watatu. Mambo vipi?
Aisee, poa.
Kama kawaida.
Fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel Joseph.
Simba
Nguvu moja.
nguvu moja.
Simba.
Naona kuna kauli mbiu ambayo umekuja nayo, unyama mwingi sana mzee.
Sawa sawa, bila shaka.
Yes, bila shaka umejiandaaje na kuchangia damu?
Mimi kwa kiwastani mimi niko fresh, maana mimi ni mchangaji mzuri wa damu na nimejiandaa kuchangia damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya mama na mtoto pia.
Yes, na hii ni mara ya ngapi kwako kuchangia damu?
Nafikiri kwangu mimi inaweza kawa ni mara ya 6 au ya 7. Ndio.
Okay, kwa msimu huu 2023 24, labda ni kipi ambacho umekiona ni cha utofauti zaidi?
Utofauti zaidi kwanza kwa kikosi changu nakiona kwa msimu huu kwa kweli, yani kabla tujaanza ligi mimi nafikiri tuko vizuri.
Okay, lakini pia nipo na mama hapa, heshima yako.
Marahaba, ujambo?
Sijambo kabisa. Na unaitwa nani?
Naitwa Martha Zuzi, samahani ila sauti yangu ina kikohozi.
Bila shaka naamini kwamba yote hiyo ni kuelekea Simba Day.
Ndiyo,
Umejiandaje kwanza na zoezi zima la utoaji damu?
mimi nimejiandaa kuja kutoa damu kusaidia jamii, kwa sababu sisi Simba ni watu wa vitendo. Tumeona tuje tusaidie jamii kutoa damu, na vile vile tutasaidia na vifaa vingine, tutawapa wajawazito, tutawapa na wamama wa watoto.
Nini kusudio la kufanya yote haya?
Kusudio la kufanya hivyo ni kuonyesha ushirikiano na jamii yetu inayotuzunguka.
Okay, na ni mara ya ngapi kwako wewe kuweza kuchangia damu?
Ni mara kama ya pili.
Asante sana.
Lakini pia nipo na mzee mwenzangu hapa pia mwingine. Habari ya uzima?
Njema kabisa.
Kama kawaida kabisa.
Poa kabisa.
Inabidi ukubaliane kwa sababu vijana naweza nikasema kwamba ndio taifa la kesho. Unaitwa nani na pia kusudio la kuwepo hapa ni nini?
Mimi naitwa Lameck Taifa Kubwa. Taifa Kubwa kweli kweli, sio utani.
Taifa Kubwa.
Na ni makamu mwenyekiti wa Simba Sports Club tawi la mkoa wa Shinyanga.
Kwanza hongera sana kwa kuwepo hapa.
Asante sana.
Kusudio la kuwepo hapa ni nini zaidi?
Kwanza ni kuelimisha jamii kwamba kujitolea na kutoa vitu kwa wahitaji ni jambo la msingi.
Na mmekuwa mkifanya hivi mara kadhaa, labda ni kipi ambacho mmekiona ni cha utofauti zaidi, tofauti na miaka iliyopita?
Utofauti wa mwaka huu Simba mwamko umekuwa ni mkubwa sana karibu nchi nzima.
Na hii imetokana na nini?
Imetokana na ushirikiano wa Simba Sports Club taifa na pamoja na wanachama wote. Mshikamano walionao mwaka huu ni moto wa kuotea mbali.
Okay, nikushukuru sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Malula TV, hawa ni baadhi ya mashabiki wa Simba ambao wapo katika kituo hiki cha Kambarage kwa ajili ya kutoa damu na kwenye uhitaji maalum. Langu jina Captain Beka.
Karibuni sana wana Simba katika kituo cha afya Kambarage kuja kututembelea na kuona wagonjwa ambao tunahudumia, na mmekuja mmetoa na sadaka ambayo nashukuru sana ya kuchangia damu, kwa sababu jambo mlofanya lina umuhimu sana, kwa sababu hapa si kwa mwezi tunazalisha takriban akina mama 400, na huko 400 lazima kuna wengine wanahitaji damu. Kwa hiyo tunapata changamoto, wakati mwingine tunaomba sehemu nyingine tunapoishiwa, lakini kwa jambo mlofanya leo kwa kweli mmefanya kitu cha maana sana. Nawapongeza sana wana Simba.
Mtazamaji wa Malula TV, na hapa zoezi zima la utoaji damu limekamilika na sasa wanatembelea wodi ya kina mama kwenda kutoa kile ambacho wamekiandaa. Kikubwa zaidi, endelea kufuatilia Malula TV kwa kile ambacho kinaendelea. Langu jina Captain Rebecca, behind the camera Malula CEO.
Simba! Simba! Ndugu wapenzi wa Simba na wanachama wa Simba mkoa wa Shinyanga, kwanza nitoe pongezi za dhati sana kwa kufika hapa kwa ajili ya kutoa mahitaji kwa wahitaji mbele ya mganga mkuu wa hospitali hii. Ndugu mganga mkuu wa hospitali, hawa ni wanasimba wa Shinyanga mjini, wanachama na wapenzi, kwa ushirikiano wao wamejikamua, wameamua kutoa mchango wao wa nguvu yao na hali na mali kwa ajili ya mahitaji kwa wahitaji mbele ya hospitali yako. Ndugu mganga mkuu, nihitimisha kusema kwamba wanasimba tunapongeza sana kwa ushirikiano wenu kwa kutupokea hapa na kutupa, na tunatoa kwa pongezi nyingi sana kwenu. Asante sana. Ndugu, tunakabidhi bandi kama hii. Kuna sabuni, maji, vinywaji, mafuta ya kupaka ambayo vitakuwa matumizi kwa wahitaji. Asante sana.
Asante Simba. Kwa niaba ya staff wa kituo cha afya Kambarage, nashukuru sana wana Simba kwa jambo ambalo umelifanya leo la kutoa zawadi za sabuni pamoja na vinywaji na vitu vingine, na mmechangia vile vile na damu. Hili ni jambo zuri kwa sababu ni waliopo kweli ni wahitaji, ni wagonjwa ndio wamekuja kupata huduma, lakini kuna vitu vingine wanahitaji kwa ajili ya kujiweka safi, kujikinga na vitu vingine. Mimi napongeza sana kwa jambo hilo. Najua watu mmejichanga, sio kwamba mtu anacho cha ziada ametoa, bali ni kujinyima kuwakumbuka na wengine ambao wanahitaji. Napongeza sana wana Simba na iwe mfano kwa wengine. Simba
Malula TV, we believe in change. Asante.